Yaani wanawake wa Tanzania ndio wana ujasiri kuliko wanaume. Hmm? Yaani wakati pale Kigoma Baba Levo amekuwa, wanawake ameuliza tu swali moja. Wewe unang'ang'ania kuwa mbunge. Pale kwa bunge wakiamua kuongelea swala za Kiingereza, wewe mwenyewe Kiingereza ukielewi. Hmm? Baba Levo ameanza kujichanganya hapo, hataki ukweli, ameambiwa wewe tukikuwa pale bungeni wanataka kuongea mambo na Kiingereza, utaongea Kiingereza na wakati Kiingereza ukijui. Hmm? Baba Levo akabaki ataongea nini? Na ashapigwa ukweli. Baba Levo ni chawa tu, haelewi chochote. Yeye Kiingereza akielewi.
My Lord, I wonder.
Yeye anadhania pale bungeni anaenda kuimba muziki ya kibongo bongo. Maana tena mwenyewe amejichanganya akasema, sisi kwa sababu bunge letu ni la Kiswahili, tutaongea Kiswahili.
The brother is before.
Hebu msikie.
Ndio.
Wakati mkiwa bungeni, mikataba inayokuja pale bungeni ya Kiingereza.
Ndio.
Na wewe Kiingereza haujui.
Unajuaje kama sijui? Mimi nasafiri, nimekuambia nimesafiri nchi, nimemzidi ndugu yako nchi 9. Naenda mwenyewe, nasafirije?
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Nakijua Kiingereza kwa kukisoma na kwa kukiongea. Kwa swali lako linakufa. Utanisikia bungeni nikitaka, ukitaka niulize swali la Kiingereza, nitauliza swali la Kiingereza. Japokuwa bunge letu linaongea Kiswahili, tunaongea Kiswahili au sio?